Yawezekana ulisikia ama kutamka neno sahaba, mtu aliyemwona na kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini yawezekana pia haujui ama kufahamu kuwa yupo sahaba aliye hai mpaka hivi leo. Naam, ni sahaba aliye hai mpaka leo hii. Sahaba huyo ni mti uliopo katikati ya jangwa huko nchini Jordan, tena ni katika mji wa Bursa. Mti huu ni wenye zaidi ya miaka 1500 ulioitwa The Only Living Sahaba ama sahaba pekee aliye hai. Najua bado unajiuliza ni kwa nini mti huu uitwe sahaba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Maka, Saudi Arabia, April 22 mwaka 571. Baba yake mzazi alifariki kabla ya yeye kuzaliwa na mama yake pia alifariki wakati Mtume akiwa na umri wa miaka 6. Baada ya mama yake na baba yake kufariki, Mtume akalelewa na babu yake Abdul Muttalib, ambaye pia kwa bahati mbaya na yeye alifariki wakati Mtume akiwa na umri wa miaka 8. Ndipo Mtume akachukuliwa na baba yake mdogo aliyejulikana kwa jina la Abu Talib. Mtume akiwa na umri wa miaka 12 aliongozana na baba yake mdogo Abu Talib, ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa kupeleka bidhaa zake na kuziuza huko Syria. Wakati huo hakukuwa na magari, helikopta wala ndege. Safari zilitegemea wanyama kama ngamia na punda na hata watumwa kubeba watu na bidhaa. Wakiwa kwenye msafara wakafika eneo lililoitwa Bursa na kukutana na mtawa mmoja wa Kikristo wa dhehebu la Nestorian aliyeitwa Bahira. Huyo mtu ni mtu wa kwanza kutambua utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa msafara wa Abu Talib na wafanyabiashara wenzie, Bahira ama yule mwanazuoni wa Kikristo aliona wingu likitanda juu na kutengeneza kivuli kuukinga na jua kali ule msafara. Ndipo akahisi kuna kitu cha tofauti katika msafara huu. Bahira alikuwa akihifadhi maandiko matakatifu ya kale ambayo hayakuwepo sehemu nyingine. Katika maandiko hayo alisoma kwamba kuna nabii wa mwisho atakuja na zikaelezwa dalili zake. Moja ya dalili ilikuwa ni vitu vyote kumtii. Alipoona kilichofanywa na mawingu akahisi kwamba yawezekana nabii huyo yumo kwenye ule msafara, akausimamisha. Nao wakasimama chini ya mti huu na maajabu mengine yakatokea. Mti huu ukashusha matawi yake yote ili kutengeneza kivuli kwa msafara ule na wale watu wote waliokuwa wakizungumza chini ya huu mti. Bahira ambaye ni yule mwanazuoni akazidi kuamini na akawakaribisha chakula. Walipofika akawaangalia usoni kama anatafuta kitu hivi, alafu akauliza kama kuna mtu mwingine ambaye hayupo mahala pale. Wakamjibu, tumemwacha mtoto anayeitwa Muhammad aangalie ngamia uko nje. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa chini ya mti huu, akaitwa naye aje kupata chakula. Ndipo yule mwanazuoni alipomuona na akabaini dalili nyingi usoni mwake, akamuuliza maswali kadhaa, akajiridhisha kwamba ndiye huyu mtume. Akamwangalia mgongoni na kuona muhuri wa unabii. Akamuuliza Abu Talib ambaye ni baba mdogo wa mtume juu ya uhusiano wake yeye na huyu mtoto. Ndipo Abu Talib akajibu kwamba huyu ni mwanangu. Bahira akuamini, kwani katika maandiko aliyoyasoma iliandikwa kuwa nabii huyo wa mwisho wazazi wake wote watakuwa washafariki. Ikabidi Abu Talib amwambie kwamba kweli huyu ni mtoto wa ndugu yangu aliyefariki. Bahira akamshauri Abu Talib amrudishe mtoto huyo nyumbani, kwani huko wanakokwenda wanaweza kukutana na Mayahudi. Wayahudi wakiziona hizo dalili watamdhuru mtoto huyu. Abu Talib akawatuma Abu Bakir na Bilali wamrudishe nyumbani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hao wakawa marafiki wakubwa na wakaribu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi kufa kwao. Cha ajabu, Abu Talib mwenyewe ambaye ni baba mdogo wa Mtume hakuwahi kuwa Muislamu maisha yake yote, licha ya hayo yote aliyokutana nayo kwenye ule msafara na kugundua dalili za mtoto wa ndugu yake. Abu Talib mpaka kifo chake hakuwahi kuwa Muislamu. Sasa ni zaidi ya miaka 1500 mti huu bado upo, na ndiyo maana unaitwa The Only Living Sahaba, swahaba aliye hai. Serikali ya Jordan imeujengea uzio mti huu ili kuulinda na kuvikumbusha vizazi na vizazi historia kubwa juu ya kufahamika utume wa Muhammad katika eneo hili huko Jordan, katika mji wa Bursa.